Baadhi ya watoto wetu wamekuwa na tabia ya wizi, yaani kuwaibia wenzi wao, kuiba nyumbani, kuwaibia majirani. Hii ni tabia mbaya, isipo chukuliwa hatua mapema, mtoto huyu anaweza akaendelea nayo na ikawa ina madhara makubwa. Lakini ziko sababu mbalimbali zinazomfanya mtoto akawa na tabia ya wizi. Sababu ya mwanzo ni malezi, hasa ya kumridhisha mtoto. Tunatakiwa watoto wetu tuwaridhishe, lakini si kila anachokitaka mtoto basi tuwe tunampatia. Wakati mwingine mtoto anatakiwa akoseshwe ili ajue kama kuna kupata na kukosa. Sasa ikiwa kwamba kila anachokitaka anapatiwa, siku mzee akiwa hana, inawezekana sana mtoto huyo kujikita katika tabia ya wizi. Sababu ya pili inayopelekea mtoto kujikita na tabia hiyo ya wizi ni divorce. Kwa kawaida wanategemea wazazi wawili ndio wamsaidie mtoto wa kumpatia huduma. Sasa wakati mwingine wazee wanaachana na mama anaachiwa mzigo wa familia, na wakati mwingine baba anaweza hata asiache, lakini kawa hamhudumii mtoto, na mtoto ana mahitaji yake, anaona wenziwe wanatumia hii. Mtoto asipopata mtu ama mzazi wa kumpatia chochote akafurahi kama wenziwe japo kidogo, mtoto huyu anaweza akadevelop tabia ya wizi. Sababu ya tatu tunasema ni peer pressure, shindikizo. Wako watoto wanapewa kila kitu, wanafunzwa vizuri, lakini inatokezea wakati mwingine rafiki zao wana tabia ya wizi na wanawashawishi. Kwa hiyo mtoto anaweza na yeye akamfuata rafiki yake akaingia tabia hiyo ya wizi. Sababu ya nne ni tabia ya watoto kucheza kamari, kubet. Kama mtoto atakuwa ana bet au anacheza michezo ya kamari, katika kamari kuna mambo mawili, unaweza ukashinda, unaweza ukashindwa. Sasa iko baadhi ya siku atashinda, lakini kuna baadhi ya siku atashindwa. Na kamari wakati mwingine mtu inakuwa kama ni uraibu. Mtoto huyu anaweza vile vile akajiingiza katika vitendo vibaya hivyo vya wizi. Utamanifu. Kuna baadhi ya watoto uwezo wao ni mdogo, lakini wanatamani mambo makubwa, wanapenda waonekane maisha yao yako mazuri. Hali hii vile vile inapelekea wakati mwingine mtoto huyu kuiba, kwa sababu anataka tu, hakubaliani na yale mazingira ya hali ya nyumbani. Kwa tabia hii inaweza kumpelekea mtoto akawa mwizi. Wakati mwingine tabia ya hofu. Wako wazee wanajitahidi kwa watoto wao, au wako wazee watoto wanaogopa wazazi wao kwa sababu tu ya hofu. Aidha mzazi anatumia ukali sana, aidha mzazi anapenda kuadhibu sana. Hali hii inaweza ikamfanya mtoto akapata woga, akapata hofu, na hali hii inaweza ikamfanya kumwambia mzee, kwa vile anaogopa, anaweza akachukua kitu ndani bila ruhusa, anaweza akachukua kitu ndani au kwa jirani bila ya ruhusa ya mwenyewe, na hatimaye akaingia katika tabia ya wizi. Sababu nyingine ni matumizi ya nguvu. Pale mtoto anapoanza tabia hii, baadhi ya wazazi hamwambii madhara ya kufanya jambo lile. Nani kachukua pesa zangu? Umechukua wewe, umeiba. Kwa hiyo mzee anampiga basi na kumwambia athari ya tabia hiyo. Kwa mtoto anaweza akaacha kuiba ndani, lakini akaenda kuiba nje. Kwa hiyo hii maana yake nini? Inaweza ikamfanya mtoto huyo akawa na tabia ya wizi. Wakati mwingine wazazi kukosa muda kukaa na watoto wao, kuwaonya, kuwafunza na kuwaelekeza jinsi ya umuhimu wa kuwa waaminifu katika maisha yao. Kwa na tabia hii nayo mtoto anaweza akafanya vitu bila kujua maskini, na akajikuta kwamba anaingia katika tabia mbaya hii ya wizi.